Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwamba Morogoro sisi hatutaki ajali. Hapa nchini hatutaki ajali. Dereva unanisikia huko? Dereva unanisikia? Hatutaki mwendo kasi. Sogea hapa.
Dereva wa pili kwa
Sogea, sogeni, njoni hapa mnisikilize vizuri. Hatutaki mwendo kasi. Mwendo kasi umekuwa ni chanzo kikubwa cha ajali. Hatutaki kuovertake ovyo. Kuovertake pia kimekuwa ni chanzo kikubwa cha ajali. Tena ajali zinapotokea zinakuwa mbaya sana, zinaleta madhara makubwa, watu wengi wanapoteza maisha na watu wanajeruhiwa, lakini vile vile na uharibifu wa mali. Lakini niwatake mzingatie alama na michoro ya barabarani. Msiendeshe mmelewa, msiendeshe magari mabovu, lakini vile vile hakikisheni kabisa kwamba mnaendesha kwa tahadhari na umakini mkubwa. Niko barabarani, nyakua nyakua iko pale pale. Kwa dereva ambaye hatafata sheria, nyakua nyakua haitamwacha salama. Nazungumzia tu kwa barabarani, lakini vile vile na hata kwa uhalifu wa aina nyingine yote. Kwa watu wema wanaokuja Morogoro, mimi nawakaribisha sana Morogoro. Watu wema wanaokuja Morogoro, ukifika bwawani pale, mkipita pale mtakiona kibao kimeandikwa karibu Morogoro. Kwa watu wema mnaokuja Morogoro, tunawakaribisha sana. Lakini kwa wahalifu na kwa madereva wazembe ambao hawataki kufuata sheria, kile kibao pale kinabadilika, kinakuwa sasa unaingia Morogoro, kwa maana kwamba huna uhakika kama utatoka salama. Hili nalisisitiza kweli kweli. Kwa mhalifu hatuna nafasi Morogoro. Kwa dereva mzembe asiyefuata sheria hatuna nafasi Morogoro. Vibao vyetu mpakani vinabadilika. Kwa wahalifu tunasema sasa unaingia Morogoro kwa sababu hutatoka salama.
Wengi, baadhi ya madereva mnang'ang'ana kuwa peke yako, hutaki hata kutoa taarifa hata kwa dereva, ambapo unaojua kabisa kwamba kazi hiyo ni ngumu, huwezi ukaendesha peke yako toke Mwanza mpaka Dar es Salaam. Ni lazima tuwe madereva wawili na tubadilishane. Kwa wale matajiri ambao bado wana changamoto ya kushindwa kuajiri madereva wawili, toeni taarifa, sisi tutawasaidia. Lazima tuwe madereva wawili, tusaidiane, tubadilishane, na matokeo yake mnachoka, mnasababisha ajali, unasinzia, unaingia porini ama unagongana na magari barabarani kwa sababu ya kuchoka. Kwa hiyo lazima tuwe madereva wawili ambao kwa namna mnakapokuwa mnabadilishana barabarani mtaweza kuwa salama zaidi kuliko ambapo dereva mmoja unachoka, huwezi, usingizi ukisinzia, unaingia porini ama kugongana na magari ambayo kila siku tukishuhudia ajali zinatokea. Sawa.